Blaza, yaani mimi nikitoa mguu wangu hapa, mimi naenda kumwacha shemeji yako, kwa sababu shemeji yako kila nitakavyomwelekeza haelewi, hanisikilizi.
Unajua mimi jana pale nilipita pale nyumbani pale. Akaniambia, shemeji, chakula tayari. Sawa. Sijakaa sana nasikia yule paka ana ujauzito. Nikasema, sasa yule paka anapataje ujauzito? Hapa nyumbani hakuna, anakaa peke yake. Mwambia yule mbuzi wamemtoa kijiti. Mtoto wake ndo akasema mwanao anaambia mzee yule mbuzi wamemtoa kijiti cha uzazi wa mpango sasa.
Blaza, kwa mara zako hizo hapo blaza.
Umeona?
Wewe bwana utabaki mwenye mimi zako naondoka bwana.
Oya, sasa wanaenda kwa sababu mbuzi wamemtoa kijiti cha uzazi wa mpango.
Achana na mimi bwana.
Akampa mimba paka. Sasa angekuja tukamtoe mimba yule paka sababu bado mimba yake ndogo. Haya anaondoka. Mimi nifanyeje? Wewe ungefanyaje sasa hapa?
Halo hapo umeuza mwanangu.
Wewe ungefanyaje? Basi akaa akamwache tu. Paka yake ana mimba na katiwa na yule mbuzi na sababu yeye mwenyewe amemtoa kijiti cha uzazi wa mpango. Mimi si usiku, waachane tu.